Wakipigana wazungu uchumi unashuka, lakini Waafrika wakipigana uchumi wa dunia unapanda. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwanagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Hii ni sehemu ya tatu. Aliwahi kusema Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kwamba msisubiri viongozi wakifa ndo muanze kuwakosoa. Baba wa Taifa alimaanisha kwamba kama ni kuambia ukweli, tuwaambie ukweli wakiwa hai na wala sio wakifa. Katika ukoo wa Mwafrika tunasemaga ya kwamba marehemu hana makosa. Maana mnapoanza kumsema vibaya marehemu, haina tofauti na kuinyanyasa maiti, haina tofauti na kukanyaga maiti, maana unajua hata kuwa na uwezo wa kujitetea. Ni utamaduni wa hovyo sana umeibuka wa viongozi wetu kuwasema vibaya viongozi waliotangulia. Na kama ni hivyo, tunataarifu wazee wetu ili laana na aibu ikapande kwenye mapaji ya kiongozi yoyote ambaye ameshiriki kudhihaki viongozi waliotangulia. Amen, amina, amon, amen muhati. Katika Maati 42 za Kemet zimetuagiza kuacha mara moja kuwasema ama kuwazungumza vibaya wazazi. Tabia ya kuwazungumza vibaya viongozi ni matokeo ya kupenda uzungu na kuacha asili na kukumbatia watu wengine. Kiongozi dhaifu ni yule ambaye hapendi kuambiwa ukweli. Chama chochote kinapoacha misingi ya kiutu kinageuka kuwa chama sio kwa ajili ya kuhudumia wananchi, bali kinakuwa chama cha manyang'au ambao wanakuwa wamejivika umungu angali wao ni binadamu. Kiongozi ambaye anaelekeza lawama kwa marehemu huku akiwa anajua bila marehemu asingekuwepo, laana ikawe juu yao katika ukoo wa Mwafrika. Ya wazee wetu yakatulinde. Wazungu ya kwao wameyaweka mezani, Waafrika ya kwao wameyaficha moyoni. Katika makala yangu juu ya namna ya kuwa taifa kubwa, nimetilia mkazo juu ya kushikamana na utamaduni wetu, maana hatuwezi kuwa taifa kubwa kama tutashindwa kuwaheshimu na kuyaheshimu ya wazee. Ndio maana Mfalme Magufuli alisema ya kwamba mtanikumbuka kwa mazuri, na alisema ya kwamba ni tabia ya binadamu kutokuwa na shukrani hata umfanyie nini. Kapumzike Jemedari JPM, uliowashika mkono wakang'aa katika paji la uso wa dunia, leo anakusimanga hadharani. Pumzika jembe letu, yoyote anayekupuuza ya wazee akahangaike naye, afundishwe adabu. Katika African Maati 42 za Kemet ni laana kuwasema vibaya viongozi waliotangulia kuaga dunia, tena wale ambao walikuwa ni watu muhimu katika jamii. Watu wafanye kazi, waache kulaumu sana dhidi ya uongozi uliopita. Tuyabebe mazuri yake, tuyaboreshe mabaya yake. Msiwagawanye Waafrika katika makundi. Wazungu wameanza kulia huko barani Ulaya. Wazungu wameanza kutafutana uchawi huko barani Ulaya. Wazungu wanatafuta kwa kutokea huko majuu, hawajui watokee dirishani au wapitie mlangoni, hawajui washike wapi, waachie wapi. Mpoki aliwahi kuandika ya kwamba Marekani anawaingia mkenge wenzake. Trump mwaka 2017 aliwaambia, tunawezaje kuwa na G7 bila ya uwepo wa Urusi? Maswali ya Trump yalikuwa magumu mno na hakuna kiongozi hata mmoja aliweza kumjibu. Tunawezaje kuwa na G7 bila uwepo wa Urusi? Marekani na washirika wake walimuondoa Vladimir Putin katika G7 baada ya Urusi kuchukua Crimea kinyang'au mwaka 2014. Lakini maswali yanakuja kwamba tunawezaje kuishi bila Urusi? Maana Urusi dunia inamtegemea kwenye masuala ya anga. Urusi anategemewa kwenye masuala ya migogoro ya dunia. Urusi anategemewa kwenye masuala ya teknolojia huku duniani, maana Moscow bila yeye dunia haiwezi kusonga mbele. Zaidi ya hapo, tukubali matokeo, tuishi kama manyang'au. Urusi anategemewa pakubwa kwenye uchumi wa dunia, na kumwondoa yeye maana yake ni kwamba unataka dunia iteseke, viwanda vife na uzalishaji upungue duniani. Na ndiyo maana nilisema panicking za wazungu ni za kijinga, maana wanamwadhibu Mrusi lakini inateseka dunia nzima. Urusi ndio msambazaji mkubwa wa ngano ulimwenguni na nafaka kwa ujumla. Mataifa mengi Afrika wanategemea ngano kutoka Urusi, tena ngano safi, lakini ngano imekuwa ya kuungaunga mtaani, na kwa sababu ya kila kitu kimepanda bei, mpaka kwenda chooni kumepanda bei, mpaka viongozi wetu na wao wanasingizia mgogoro wa Urusi. Niliwahi kuandika ya kwamba asilimia 40 ya gesi barani Ulaya wanategemea kutoka Urusi, maana Urusi ndio wanaongoza kwa kuwa na gesi safi.
Wazungu kwa mwenendo huu hawatoboi mwezi wa 6, wameanza kutajana huko, maana siku 80 wameshachanganyikiwa. Urusi ndio msambazaji mkubwa wa mafuta duniani. Hata wazungu wenyewe wanamtegemea Mrusi, na mafuta ndio bidhaa adhimu na adimu. Ujerumani wamenyoosha mikono, Ufaransa tanyosha mikono, Uingereza watakubali wenyewe, na Austria, Hungary wamenyosha mikono, maana Marekani kawaingiza mkenge. Hali ni mbaya, maana asilimia 12 ya mafuta ulimwenguni yanatoka Urusi. Bado madini ya chuma duniani yanatoka Urusi. Hii tegemea viwanda kufungwa, maana chuma kama kiwango kikubwa kutoka Urusi, na hata hivyo mauzo ya baadhi ya bidhaa duniani yatapungua, maana Urusi kuna soko kubwa mno Ulaya Mashariki. Ndio maana Trump alikuwa anashangaa tunakuwaje na G7 bila uwepo wa Urusi. Ndio maana Trump aliona kama ni ukichaa kuwa na G7 ambayo haina Vladimir Putin. Wakati mwingine kuwa kiongozi sio kuongoza taifa kubwa. Hapana, kuwa kiongozi ni pamoja na kuwa na akili na busara kwa ajili ya kuwaongoza watu, maana viongozi wengi wana taarifa lakini hawana maarifa. Ndio maana huwa nasema ya kwamba ujinga pia ni cheo. Tatizo katika ulimwengu wa leo ni ukosefu wa viongozi shupavu wasiopenda kuyumbishwa hovyo. Ndio maana Donald Trump alisema ya kwamba Vladimir Putin ni kiongozi makini. Xi Jinping ni kiongozi bora kabisa katika dunia ya sasa. Kim Jong Un ni kiongozi bora na makini asiyeyumbishwa, maana wenzake wanapigana, yeye anajaribu makombora ya masafa marefu. Nimesikia viongozi wa Kiafrika badala wafanye kazi wameanza kutupia lawama vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Katika vita vya Ukraine kuna mataifa yatatajirika, lakini kuna mataifa yatafilisika, maana kuna viongozi Afrika badala wafanye kazi wameanza kusingizia kwamba marehemu alikufa kwa ngoma. Mwisho. Imeandaliwa na Mpoki Buya Kamina Mwandagasia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.